Kwanza kama kawaida tunaendelea kumshukuru Mungu baada ya mechi iliyopita imepita. Sasa hivi nafikiri tuna mechi na Namungo. Siku zote anasema kwamba mechi Simba na Namungo hakunaga mechi rahisi, mechi ni ngumu. Tumejiandaa, tunajua ugumu wa Namungo, ni miongoni mwa timu bora kabisa katika ligi, lakini tumejiandaa pamoja na ubora wao wote tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Ni kweli tumejipanga. Ukiangalia ligi ilivyokaa sasa hivi, kila baada ya siku mbili una mechi. Kwa hiyo hata sisi tunakosa muda kidogo wa kuweza kurekebisha sana, lakini hamna jinsi, lazima ucheze mechi. Kwa hiyo tumejipanga twende tukapate matokeo katika mchezo wa kesho. Kesho tutaendelea kuwakosa baadhi ya wachezaji, mchezaji kama Mugalu tutaendelea kumkosa, lakini vile vile tutamkosa mchezaji Sako, tutamkosa mchezaji Tadeo Luanga, lakini vile vile tutamkosa mchezaji ambaye aliumia katika mechi iliyopita Mzamiru Yasini pamoja na Sako. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao watakaokosa katika mchezo wa kesho, lakini waliobaki wote wako salama na walirudi kambini na wako vizuri kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Na ukiangalia kama ulivyotuambia, muda ni mdogo sana kuweza kurekebisha tatizo lile, japokuwa hakuna jinsi, lazima ufanye kutokana na muda uliopo ujue. Kwa hiyo kuna marekebisho tumeyafanya. Uzuri kwamba tumekuwa tukipata nafasi, lakini tumekuwa tunazipoteza. Kama game iliyopita tulipata nafasi zaidi ya 5 ya 6, tungekuwa tulivu, tungeweza kupata matokeo mazuri. Tunafikiri ni pressure kwa wachezaji wetu ambao iliyoingia. Cha msingi ni kuweza kuituliza na kuweza kutumia nafasi ambazo tunazozipata.